Lida bakata, lisho kapa, riza na mahade kalida, lega da bato tela bahate krita, jelede ba sikilida ba, lida bakatelida bahasata, yata barana masaka, liga talabasata, rasata labasiti doboshete, liza kada da basate de bosh, lida banda kara da basekeledia, masata la bahatega, riko korodisho na kasata, la sata malakuda labash, lida bateka la tata, ranta bala suti la bahati, liga barodo boshetelida, sekelida bahate kalato, zalabataka, zakabalatala ba sikrido boshata, lida bakata, lisho da kapa, riza na mahate kalida, lega da bahato tela bahate krita, jelede ba sikilida ba, lida bakatelida bahasata, yata barana masaka, liga talabasata, rasata labasi doboshete, liza kada da basate de bosh, lida banda kara da basekeledia, masata la bahatega, riko korodisho na kasata, la sata malakuda labash, lida bateka la tata, ranta bala suti la mahadi, liga barodo boshetelida, sekelida bahate kalato, zalabataka rata kabasata, zakabalatala ba sikrido boshata, lida bakata, lisho da kapa, riza na mahade kalida, lega da bahato tela bahate krita, jelede ba sikilida ba, lida bakatelida bahasata, yata barana masaka, liga talabasata, rasata labasi doboshete, liza kada da basate de bosh, lida banda kara da basekeledia, masata la bahatega, riko korodisho na kasata, la sata malakuda labash, lida bateka la tata, ranta bala suti la mahadi, liga barodo boshetelida, sekelida bahate kalate, liza kada da basate de bosh, lida banda kara da basekeledia, masata la bahatega, riko korodisho na kasata, la sata malakuda labash, lida bateka la tata, ranta bala suti la mahadi, liga barodo boshetelida, sekelida bahate kalato, zalabataka, luza kabalatala ba sikrido boshata, lida bakata, lisho da kapa, riza na mahade kalida, lega da bahato tela bahate krita, jelede ba sikilida ba, lida bakatelida bahasata, yata barana masaka, liga talabasata, rasata labasuti doboshete, liza kada da basate de bosh, lida banda kara da basekeledia, masata la bahatega, riko korodisho na kasata, la sata malakuda labash, lida bateka la tata, ranta bala suti la mahadi, liga barodo boshetelida, sekelida bahate kalato, zalabataka rata kabasata, luza kabalatala ba sikrido boshata, lida bakata, lisho da kapa, riza na mahade kalida, lega da bahato tela bahate krita, jelede ba sikilida ba, lida bakatelida bahasata, yata barana masaka, liga talabasata, rasata labasuti doboshete, liza kada da basate de bosh, lida banda kara da basekeledia, masata la bahatega, riko korodisho na kasata, la sata malakuda labash, lida bateka la tata, ranta bala suti la bahadi, liga barodo boshetelida, sekelida bahate kalato, zalabataka, zakabalatala ba sikrido boshata, lida bakata, lisho da kapa, riza na mahade kalida, lega da bahato tela bahate krita, jelede ba sikilida ba, lida bakatelida bahasata, yata barana masaka, liga talabasata, rasata labasuti doboshete, liza kada da basate de bosh, lida banda kara da basekeledia, masata la bahatega, riko korodisho na kasata, la sata malakuda labash, lida bateka la tata, ranta bala suti la mahadi, liga barodo boshetelida, sekelida bahate kalato, zalabataka rata kabasa.
Dalabash, Lida Batekla Tata, Ranta Bala Suti Labahadi, Liga Barodo Boshetelida, Sekelida Bahate Kalate, Lisa Kada Basate Bosh, Lida Banda Karada Basekeledia, Masatala Bahatega, Liko Porodisho Nakasata, La Sata Malaku Dalabash, Lida Batekla Tata, Ranta Bala Suti Labahadi, Liga Barodo Boshetelida, Sekelida Bahate Kalato, Zalabata, Zakabala Talaba Sikrido Boshata, Lida Bakata, Lisho Dakapa, Riza Namahade Kalida, Lega Dabato Telabahate Kita, Sheledeba Sikilideba, Lida Bakatelida Bahasata, Yata Barana Masaka, Liga Talabasata, Rasata Labasukrido Shete, Liza Kada Dabasate Debosh, Lida Banda Karada Basekeredia, Masatala Mahatega, Liko Porodisho Nakasata, Rasata Malakuda Labash, Lida Bateka Tata, Ranta Bala Suti Labahadi, Liga Barodo Boshetelida, Sekelida Bahate Kalato, Zalabataka, Rata Kabasaka, Luza Kapalatala Basikrido Boshata, Lida Bakata, Lisho Dakapa, Riza Namahade Kalida, Lega Dabato Telabahate Kita, Sheledeba Sikilideba, Lida Bakatelida Bahasata, Yata Barana Masaka, Liga Talabasaka, Rasata Labasukrido Boshete, Liza Kada Dabasate Debosh, Lida Banda Karada Basekeredia, Masatala Mahatega, Liko Porodisho Nakasata, Rasata Malakuda Labash, Lida Batekla Tata, Ranta Bala Suti Labahadi, Liga Barodo Boshetelida, Sekelida Bahate Kalato, Zalabataka, Zakapalatala Basikrido Boshata, Lida Bakata, Lisho Dakapa, Riza Namahade Kalida, Lega Dabato Telabahate Kita, Sheledeba Sikilideba, Lida Bakatelida Bahasata, Yata Barana Masaka, Liga Talabasata, Rasata Labasukrido Boshete, Liza Kada Dabasate Debosh, Lida Banda Karada Basekeredia, Masatala Mahatega, Liko Porodisho Nakasata, La Sata Malakuda Labash, Lida Batekla Tata, Ranta Bala Suti Labahadi, Liga Barodo Boshetelida, Sekelida Bahate Kalato, Zalabataka, Rata Kabasaka, Luza Kapalatala Basikrido Boshata, Lida Bakata, Lisho Dakapa, Riza Namahade Kalida, Lega Dabato Telabahate Kita, Sheledeba Sikilideba, Lida Bakatelida Bahasata, Yata Barana Masaka, Liga Talabasaka, Rasata Labasukrido Boshete, Liza Kada Dabasate Debosh, Lida Banda Karada Basekeledia, Masatala Bahatega, Liko Porodisho Nakasata, La Sata Malakuda Labash, Lida Batekla Tata, Ranta Bala Suti Labahadi, Liga Barodo Boshetelida, Sekelida Bahate Kalate, Liza Kada Dabasate Debosh, Lida Banda Karada Basekeledia, Masatala Mahatega, Liko Porodisho Nakasata, La Sata Malakuda Labash, Lida Batekla Tata, Ranta Bala Suti Labahadi, Liga Barodo Boshetelida, Sekelida Bahate Boshete, Liza Kada Dabasate Debosh, Lida Banda Karada Basekeledia, Masatala Bahatega, Liko Porodisho Nakasata, La Sata Malakuda Labash, Lida Batekla Tata, Ranta Bala Suti Labahadi, Liga Barodo Boshetelida, Sekelida Bahate Kalato, Zalabataka, Rata Kabasata.
Listen. Thank you. Niombe jambo moja kulingana na niliyoeleza awali kwamba nafahamu kuna wengine hawawezi marathon kama hizi, ndo wanajifunza, lakini kwa kuzingatia pia ni usiku na bado tuna muda mrefu wa kwenda mbele. Tafuta sehemu ukae, sitaki usimame. Nataka nikupeleke taratibu ujue kwa nini uko hapa. Maandiko yanasema kitabu kile cha Marko 9. Nitakuwa sisomi kila kitu, nitakuwa nataja tu kwa mwingine. Katika kitabu cha Marko sura ya 9, maandiko yanasema Yesu alikuwa na maombi akawachukua baadhi ya watu kwenda nao mlimani. Nataka niwaambie, tumetangaza sana hii ibada, lakini katika kutangaza mmekuja ninyi, mnaweza kujiona mko wengi mkijiangalia hivi, lakini nataka niwaambie ninyi ni baadhi. Biblia inasema Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Alipotaka kwenda mlimani kufanya jambo kubwa kama la leo, kuna jambo hapa hutalisahau, subiri. Maandiko yanasema Yesu alipotaka kufanya jambo kubwa aliwabagua. Maandiko yanasema akamchukua nani? Petro, Yakobo, akamchukua na nani? Na Yohana. Na kama mnafuatilia Yesu, kuna kipindi alikuwa anamchukua na Andrea. This time hakumchukua.
Alikuwa anataka kufanya mambo makubwa na watu ambao wanaendana na yale mambo. Ikiwa umejikuta huko hapa leo, upande huu mnavutia sana. Ikiwa umejikuta huko hapa leo, ikiwa umejikuta naona tuangalie kwa njia ya mtandao, wewe Mungu amekuona ni mkubwa sana kukuleta kwenye hiki kitu. Imagine Yesu ana wanafunzi wengi. Huwa anafundisha somo la wanafunzi wa Yesu, lakini kuna wale ambao walikuwa nao wa karibu sana, na huwa wanasemaga watatu ni wanne, akiwemo na Andrea. This time Andrea wakamwangalia wakaona hapana, wakamchukua Petro, wakamchukua Yakobo, wakamchukua na Yohana, akaenda mlimani. Lakini yale maombi hayakuwa ya wanafunzi, ukiyafuatilia vizuri, yalikuwa ya nani? Sasa problem inayokuja kwenye maombi ambayo nimekuambia mimi na maombi, Pastor Tony ana maombi yake, sitaki kumtajia atajisemea, lakini ni maombi marefu. Pastor Rufia wakati tunamgusia na maombi, alafu ni ya kwetu, tunaamua kukuleta, shida inakuja hapo. Mnaona mmetusindikiza, ndo problem yenu sasa. Maana anasema Yesu alipokuwa na maombi yake personal, akaamua kumshikisha Petro, Yohana pamoja na Yakobo. Walipoenda mlimani wakafanyaje? Wakalala. Kwa nini walilala? Walifikiwa wanamsindikiza kupanda juu. Walipomfikisha juu akamwambia endelea, ni ya kwako. Sijakuleta hapo nisindikize. Haujaja kutusindikiza hapa. Umekuja hapa kupokea yale maono makubwa tuliyooneshwa na wewe part of. Nataka uanze kuona hii ni kitu yako. Nataka uwe na ile sense ya kujua hiki ni kitu changu. Lakini kama una ufunuo, yatabaki ni maombi ya watumishi, maombi ya fulani. Nataka kila mtu kwa nia yangu ninavyojisikia ndani, hata kama usingizi unakujia kujia, kick out, say out. Kuna mambo ya msingi yanaenda kufanyika hapa usiku. So maandiko yanasema Petro akapanda juu na Yesu, Yohana na nani? Na Yakobo. Walipofika kule wakafanyaje? Wakamwacha Yesu, Yesu aombe mwenyewe. Maandiko wanasema akiwa amelala, Yesu akabadilika. Alipobadilika ndo akaanza kuropoka Petro. Tujenge vibanda vitatu. Kuna jambo likishaanza kutokea maishani mwangu unaanza kuropoka. Ropoka kwangu, mimi sio Yesu. Sitakuelewa. Omba na mimi. Usisubiri kuropoka. Jambo lingine ambalo nataka ulifahamu, na hayo tena kutajia ni maombi, baadaye nitakuja tu kwenye maombi sasa. Hilo ni ombi la kwanza nimemaliza. Ombi langu la pili tutakaloliomba usiku wa leo, kuna watu ambao mnachanganyikiwa kwenye maisha, hamjui mfanye nini. Nataka niwatie moyo, wala siwasisimui. Mkitoka hapa, wengine mkiwa hapa hapa, utaanza kujua ufanye nini. Maombi ya mlima sio maombi ya kawaida. Naongelea maombi ya mlimani. Kitabu cha Kutoka 24:12. Atusome, wewe andika. Kitabu cha Kutoka 24:12. Hapa tunaona Mungu alimuita Musa. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu. Musa alipoenda kule juu, maandiko yanasema akampa mbao za sheria na amri 10. Biblia inasema akawafundishe wana wa Israeli. Neno akawafundishe maanake akawaeleweshe. Neno akawafundishe akawape mwongozo wa kufuata. So kuna watu hawajui nini cha kufuata, lakini Mungu tumshukuru amesema njooni huku juu. Kama Mungu amekuita huku juu, umepanda kwa taabu, ulihema, I don't care. Miguu iliuma, I don't care. As long umekuja huku juu, kuna mwongozo utaondoka nao kwenda nyumbani mwao, kwenda kwenye ofisi yenu. Ukifika utaambia ofisini mambo yanaenda hivi, kwenye nyumba mambo yanaenda hivi, Jehova amesema mambo yaende hivi. Hapo utaenda kuomba mwongozo. Nenda haraka. Tatu, utakaposikia na kuambia chukua karatasi yako, ujue ni namba 3. Naweza kuifanya kama tatu au mwisho, lakini hapa nimeandika tu. Hapo utaandika mambo 10, not now, ambao sikwambii ni nini. Utaandika mambo 10 nitakayokuambia. Kwa nini? Mungu alipomuita Musa mlimani, alimwambia hizi ni sheria, hizi ni amri zangu ngapi? Mimi sidili na amri za Musa. Ninachokichukua ni ile 10, sema 10. Kwa hiyo hapa kuna vitu 10 Mungu ameniagiza utaandika. Ndio maana tunasema sasa tunaenda kwenye matendo. Kuna vitu 10 utaandika kwenye mlima huu. Vipi? Sikuambii sasa hivi. Hivi vitu 10 utakavyoviandika hapa vinaandikwa mlimani. Maana anasema Mungu akamwambia Musa, andika hizi sheria 10 baada ya kuwa amevunja zile za awali, lakini mwanzo aliandika mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kumbe kuna uwezo ukaandika pia mwenyewe. So haya utakayoandika yatakuwa ni mambo ya kumbukumbu hata mtoto wako atakayezaliwa. Kuna ushuhuda utamwambia nilipanda mlimani, mlima ule wa Morogoro, A life mountain. Nikaandika mambo 10. Mwanangu unatembelea kwenye mambo haya hapa 10. Hiyo namba 3. Namba 4. Namba 4 maandiko yanasema na baada ya siku sita. Baada ya siku sita. Kiswahili kinaposema baada ya siku sita, hii ni siku ya ngapi? Biblia inasema Yesu alikuwepo mahali fulani, na ukifuatia theological alikuwa maeneo ya Nazareth. Baadaye maandiko yanasema Marko ile ile 9, baada ya siku sita kulikuwa na tukio analifanya. Zilipopita siku sita, which means ilipoanza siku ya 7. Sasa hivi za ngapi? Leo ni juma ngapi? Tayari tumeingia wapi? Kwa hiyo leo tumeingia siku ya 7. Na Biblia inasema katika Marko 9 ya kwamba baada ya siku sita, ambayo ni ngapi sasa? Yesu alipanda mlimani juu. Amnisikii? Kwa hiyo siku hii ya 7 ambayo imeanza usiku wa leo, ambayo ni Jumamosi hii, Biblia inasema alipopanda juu, Biblia inasema alipanda kilima kirefu. Watu wengine wanahubiri kwamba alipanda mlima mrefu sana Israeli. It's not true. Alipanda mlima mrefu katika eneo lile. Yaani katika lile eneo ndio ulikuwa mlima mrefu. Maandiko yanasema alipanda kilima kirefu. Ndio maana maombi haya tumeita next level prayer mountain. Yaani maombi ya viwango vya juu, viwango vingine. So namba 4, tutakuwa tunaombea viwango vya juu katika siku hii ya Jumamosi. Maandiko yanasema katika siku hiyo baada ya siku sita alipanda mlimani, katika mlima mrefu uliokuwepo eneo lile. Aliyoenda viwango vya juu, neno mrefu vya juu, katika ile siku ya 7, ile siku ya 7 baada ya siku 6. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenda viwango, na kila ombi nitakalo kuongoza hapo tunafanya vitendo. Kwa wale ambao hamjazoea makanisa ya kinabii, mtatuia radhi. Sisi tunaomba na vitendo. Maana nikasema wakati Paulo anaenda Yerusalemu, alikuja nabii mmoja anaitwa Agabo. Akachukua mshipi, mshipi ni mkanda. Akachukua mshipi wa Paulo, akajifunga mikono na miguu. Imagine manabii sometimes mtatusema sana, sisi tunatoka kwenye makanisa ya kinabii, lakini angalieni Biblia. Angalia Biblia usije ukapigwa na laana. Sometimes hamtuelewi, ni ngumu sana kutuelewa. Angalia Paulo anatembea, alafu anakuja mtu anachukua mshipi. Yaani mtu anakunyang'anya, hakumuomba. Yaani Paulo anatembea akasema shwa! Mtu akachukua mshipi anaitwa Nabii Agabo. Paulo anamwambia mbona unachukua mshipi wangu? Anamwambia wewe niangalie. Akachukua ule mshipi akajifunga mikono na miguu. Paulo anamuuliza unafanya nini? Anamwambia hivi nilivyojifunga ndivyo atakavyokufunga ukienda Yerusalemu. Na Paulo hakuwa na option kwa sababu Mungu alikuwa ashamwambia atateswa Yerusalemu. Kwa hiyo Paulo akagundua hii ni confirmation ya kwamba nitateswa. Na alipoenda Yerusalemu kweli akakamatwa, akafungwa mikono na miguu, wakampeleka Rumi. Kama leo ningekuja mimi na upako wa kinabii nikachukua kanga yako njua, watu wanasemaje? Anataka kumbaka. Ndo kashfa zetu zinatokaga hapo. Kwa sababu watu waelewe. Mungu anaweza kuniambia ghafla nikafanya. Chukua hicho kilemba. Fanya hivi. Kwa mtu mmoja niliambia nichukue wigi nikaichukua. Ndio. Angalia kwa kama imekaa sawa sawa nitapita nayo. Nikaichukua chua, nikaweka kichwani. Kumbe anavaa wigi sio awe mrembo, ana vidonda. Hawezi suka. Nilipomrudishia hivi vikakauka kesho yake. Naongea na watu hapa. So utaenda kwenye matendo ya kinabii. Namba 5. Namba 5. Kuna siku moja Yesu alienda mlimani kuomba. Hapa kile tunachokizungumza kinahusu mlima, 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 mlima. Nataka tu nikutie wivu huo unapenda kwenda mlimani. Siku moja Yesu alienda mlimani kuomba, akawaambia wanafunzi wake nendeni mtangulie baharini. Akawaambia wanafunzi wake tangulieni kwenda wapi? Baharini. Yeye akapanda mlimani juu na akawaacha mpaka usiku. Maandiko yanasema wakiwa wanaenda baharini, yeye akatoka wapi? Maandiko yanasema akatembea juu ya maji. Sio tu kutembea, akawapita. Kuna watu wamekutangulia kuolewa eh? Kuna watu wamekutangulia kupata kazi eh? Kuna watu wamekutangulia kwenda Amerika eh? Relax. Ukishuka mlimani tunawapita. Na hii tutafanya vitendo. Kila ombi hapo ina vitendo. Nikisema paa angani, paa. Ombi la ngapi hilo? Ombi la 5. Ya 5 ni kuovertake. Hii nayo iko kwenye swala la mlima. Yesu alipokwenda mlimani juu, akamwambia tangulieni, baadaye akawapita.
Kuna watoto wapita, utashangaa. Kama una mwanao afaulu au mdogo wako au hata kaka yako, inawezekana yuko huko masomo ya juu, omba sana juu yake usiku wa leo, atawapita wale waliomtangulia. Alafu tutafanya replacement. Kwa Kiswahili ni nini? Tutafanya replacement ya baadhi ya mambo, na hii ni mlima. Hii tutafanya replacement and judgment. Achana na ile ya pili ya watu wengine, achana nayo ile. Hii ni replacement and judgment, ambapo tuta replace. Sehemu ya kureplace tunakuweka wewe, and huyo tuliyemtoa anakuwa judged. Listen, kuna watu wametesa familia yenu miaka 8 na wako hai. Paisa kataka pradia. Kuna mtu amechukua position yako ofisini miaka 4, anakuwa replaced na judged. Imetoka wapi? Nitakuonyesha kwenye mlima mmoja wapo. Not now. Yote haya yanatoka mlimani. Yote haya. Ya saba. Ya saba sasa ambayo ni ya mwisho. Mimi nimeleta maombi 7 katika hii siku ya 7. Ombi la 7 itakuwa ni kuomba. Nataka hapa kila mtu akusanye mambo ambayo ni magumu sana. Sio kwamba unamsifia shetani, lakini ukweli ni magumu. Ni magumu mno. Nataka utafute mambo ambayo ni magumu mno, sawa? Ambao ukitoka hapa na kutuma ukapambane nayo. Kwa hiyo tendo la mwisho utalifanyia nyumbani kwenu. Maandiko yanasema Yesu alipopanda mlimani siku moja akiwa na wanafunzi wake. Sasa hiyo Marko 9 ndo nimechukua vitu vingi. Maandiko yanasema akatokewa na Musa na Elia, wakazungumza naye habari za ufalme wa Mungu na mambo mengi. Lakini huku chini nyumbani kwenu, hapa si huko juu, huko chini, wanafunzi wake walikuwa wana jambo gumu. Huko chini umeacha mambo magumu. Jambo gani lilikuwa gumu wasomaji wa Biblia? Walikuwa wanamtoa pepo kifafa hatoki. Wale walioacha wale walikuwa ngapi? 9. Walikuwa wanatoa kitu kigumu hakitoki, jambo gumu. Na mimi naika huko hapa, kuna jambo gumu kwenu, kuna jambo gumu ofisini, kuna jambo gumu hata usiponiambia, kuna jambo gumu. Kama ni mtumishi wa Mungu, mhubiri, nani, mwinjilisti, kuna jambo gumu kwenye huduma lipo. Maandiko yanasema Yesu akiwa juu kuna mambo magumu yanaendelea chini. Maandiko yanasema lakini kule juu kwenye Life Mountain, kule juu alikutana na Musa na nani? Na Elia. Kwa haraka haraka nikutafsiri labda hapa. So baadaye tutakuwa naomba tu. Musa tunajua ni mjumbe wa maji. Maandiko yanasema mama yake alipomzaa akachukua tukiite kitenga kitu gani, kikapu, kisafina, akakiwekea lami chini, akaweka juu ya maji. Alafu tunamuona Musa huyu wakati anaenda bahari ya Sham akapasua maji. Alafu tunamuona Musa huyu walipoenda jangwani aona maji, akapiga mwamba akatoa maji. Kwa hiyo Musa na maji ni marafiki. Lakini Yesu alitokewa na Musa na Elia. Lakini Elia tunamjua ni rafiki wa nini? Wa moto. Yesu aliposhuka chini akutana na mtu akifafa, roho ngumu haitoki. Petro ana jasho, Bartholomayo ana jasho. Akamuuliza babake, amepatwa na haya tangu lini? Babake akasema hiki kifafa kimemwanza tangu utoto, na kinapomkamata kinamtupa motoni na majini. Na kule juu amekutana na Elia wa moto na Musa wa maji. Yesu akasema mleteni hapa. Naongea na mtu hapa. Yesu akasema mleteni hapa. Amepewa silaha mbili. Amepewa silaha. Mnasikia? Silaha ya hiyo tatizo gumu kwenu. Unapokea leo. Kwa hiyo usilale, sitaki mtu alale hapa. We are here for serious business. Nataka uchukue jamani, ili swala gumu kwetu, ili swala gumu kwenye familia, ili swala gumu kwenye career yangu, ili swala gumu kwenye masomo. Kuna jambo huwa ni gumu sana kwenu. Unapokea solution leo hapa. Ukienda unamwambia baba yako na mama yako, hilo leteni hapa. Lakini alikuwa anatokea wapi? Mlimani. Alipo overtake alikuwa anatokea wapi? Mlimani. Alipokuwa transfigured alikuwa wapi? Mlimani. Kila kitu nilichokuwekea hapa ni mlimani. Are you ready? Tuanze. Nakuuliza tuanze. Tuanze. Nataka tuwe na intensive worship.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Yes.
Tuimbe wote, paze sauti yako. Ni wewe Wa kuabudiwa ni wewe. Oh, ni wewe wa kuabudiwa,
Inua mikono yako, usielekezwe kila kitu.
ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Worship.
Oh, ni wewe Yesu wetu, wewe. We worship you. Ni wewe wa kuabudiwa, oh, wa kupewa sifa na heshima, wenye nguvu na weza, oh, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, wenye nguvu na weza ni wewe, wa kupewa sifa. We worship you, Jesus. Naweza ni wewe Bwana wa kupewa sifa. Hallelujah, hallelujah. Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, Bwana wa kupewa sifa. Hallelujah. Na heshima ni wewe Bwana, mwenye nguvu naweza. Paza sauti yako zaidi, wa kupewa sifa. Hallelujah, na heshima. Hey, Yesu, Yesu, wa kupewa sifa.
Yes. Worship.
Hallelujah. Oh, hallelujah. Worship him, worship him. Mwabudu Bwana wa kupewa sifa. You alone deserve all the praise. Hey. Na uweza na mamlaka yote ni yako, wa kupewa sifa. Senanayane sada renanasiane. Oh, Bwana kupewa sifa na heshima. Oh, hallelujah. Paza sauti yako zaidi na zaidi, wakupewa sifa. Nyosha mikono yako juu na upaze sauti yako. Lift up your voice and give him worship.
Oh, salalababandururu.
Wakupewa sifa.
Ayabasondelelebayelelelelo. Pelelelo setela darabayo delado. Yendeleleba.
Yesu wewe, Yesu wewe.
Indelalabayado. Ayanda dabazadalaba. Balalabazandalabado. Perele mazandalado. Oh, salalabakatarabakatarabasanta.
Worship him, worship him. We worship you, Jesus.
Shekele bebe baba. Kola sentele de bere la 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 la. Shelele la bakanda da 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 bayanda da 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 do do. Ila da do. Yela la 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 la. Yela la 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 la. Sakadele bayanda le la da do. Ina la da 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 da. Parado sele la da da do. Shkara da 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 do. Yeah. Ila la do. Ili la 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 ba se na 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 na. Shelele la. Shelele sende la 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 iba ya la da da do. Shina ya da do. Yele la la yele le ba yele le ba yele ba so ni ma ni da la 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 ya da da do. Kira da do. Shira da da do. Sinda da da ba ya la la da do.
Pika kakakakadada bahinda da bahinda dos. Likeke manonda la bakanda la dita la bahota niba handa da hita la di. Jenema inda da bakanda la dinda katose mi inda da kadara bahenda da dos. Pilele da bos da bakanda da bakanda da dia dos. Ngira da da. Pilele dos inde de kinde de bahonda da bayado. Mwabudu Mungu Yesu. Yes! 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 Kaya masaka taya bayana baya. Kira masaka ya bayo. Shalalalo selabakinde de bakida. Kira basata ya bado. Raka kakata ya bo. Raika nia masaka. Shanda bayana lakina. Reno sakatia. Paramosa ya bakandela bo. Jalalale sayabo. Bayala kataya bakandela do. Shadadadada. Bedadada bayenda da yanda da bayata da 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 da. Ida da da da. Shila da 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 no sinda da da. Pini da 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 di yanda da da di da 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 kaya da da da. Pina da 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 do shinda. Hila ya da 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 bakanda da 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 ba. Yala ba ya da la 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 la. Shaka ka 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 tara ba ya barakato. Kela ba ya makende katele keni makaya ba hinda kataya. Kito sela kinda katile makanda da di kanda katida. Pina kenda la kata. Pindele kunde kata. Shelekida. Pinda kataya. Pinda kendi. Lelekoye. Pinde kele keni. Kende keto. Pinde kele kanila kanika la bahata. Shekebekinda kati. Pinde katala dia hantala bakinda la ketia. Pere katala dia hanakadados. Worship him. Karabababa, he's worthy. Kiraba santa la dia moye kendere di rabayadados. Bere de rabayadados. Inge kila kandika diba haida kenika dala halayatos. Ishina kanda mahande ketizimi anda kadila ania bahadia. Kula kudia malahania nike tikina adia na osakata. Idine kadina anakatala kenda katisi anakosha. Kila kosa makenda lakini kanikaya. Kaya mosa ya kanekatala lakini katina maina kadea. Itene katala kashinda katopia. Ishal mahanda kaduli manda kalikadia. Shekedebahanda la diaka. Nasikia sauti inaniambia kila mtu awe makini. Awe makini anapomwabudu Mungu katika mlima huu. Kuna wingu linashuka mlima huu. Shalala katala katala bakinda dadade. Kalala basanta la katala dia dosa. Shalagala kanela katila makinda kadila nia. Pena katona kanila kanika tia. Peye kuda katana kina katina kadide. Itana katela kati. Nipanika tada kana. Kinda la kate. Kwamba Mungu ajue mioyo ya watu wote, anaangalia sasa, anaangalia wanaopitia, anaangalia wanavyoishi, kwamba anashuka kuokoa. Italalakata makenda katiza, ishina katina makenda kataya, ipenda kataya kataya, kwamba mioyo iliyochoka inapokea tumaini. Kaya basata kanila, italakania katala badia, palakana katana, isha katala kata, kwamba waliokubeza wakakutupa, yeye ni baba yako, bado yuko na wewe. Ina yamaya dosa yadadado. Ina lamaya salade. Yana saya bayana do. Yalado. Yalalo. Yana yando. Yalala la lu. Yalalo. Yalala. Mayana na yenala sabayana. Himbala na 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 sokede. Shadama yana sayado. Imala na na no sikia. Shini da da bayana da do sadada. Aina la la ma sadaba. Yana sala.
Na Yesu dida shekina ya baya na do jalada jalado sabayale no yalala la lo yalalo. Oh, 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 oh. Palakatus anamahenda kadish ila dekana masada hania no senkente. Toa moyo wako uwe sadaka. Ndio maneno nayasikia, ndio maneno nayasikia. Toa moyo wako, acha kujihurumia. Kama unaweza kutoa sweta, toa sweta lako. Kama sweta inakufanya usikie joto la kusinzia, toa sweta, toa kikoi chako. Anautaka moyo wako. Inda la kaya mahinda kadizi ada kadiaba ila la kenda ketusi ni enda kadiano koto. Unapopata muda kuabudu, mwabudu katika kweli. Ndio maneno nayasikia. Shala kadima handa lakina kadis kama adaya inde kadela kadiska ya ada inde kadiska maida katia isha katela kina katila kania pelika takania katoya pela katila kata. Unapomwabudu uwepo kashuka, ndipo kila kitu kilicho kibaya kwako kinasambaratika. Ndio maneno nayasikia. Shaka mehende keliados jelebi nagadas palalabasai. Inua sauti yako kwa maneno yako mwenyewe. Mwabudu Mungu, mwambie unaweza. Tamka maneno, unaweza, unaweza. Shakata yabaya kayaba sakata la saka shalala kantela liados shalala sakatala mahinda la do parabo sakatara rabado satara rababo. Oh. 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 Ah. Ah. Keep praying, keep praying, keep praying, keep praying, keep praying. Speak in tongues, speak in tongues right now. Ah. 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 Inalalamasiga isomoye dada saladado inalamayana sogeda shediza bayata yado yalado yalado yeyana lelo yalalo la la yalalo. Oh.
Ndalala na hata hala kana halakina katila haduya. Haya ndio nayosikia. Haya ndio nayosikia. Endelea kuomba wakati unasikiliza ninachokisikia. Takwenda kutafsiria kila kina kaduski bi anda yekadia. Mungu ana uwezo na nguvu tele. Shakana bakenda katia dakaya. Hita kina kadis kama enda kadia. Ni kitu gani cha kumshinda yeye? Alikuweko, yupo na ataendelea kuweko. Shababa sakara. Ye la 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 la. Ye ye. Ya la la sakare. Shalala la ba sendala ya. Shalala la ba yandadi. Kina la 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 sadai. Kila la sadia. Kirakakaya. Shayabayaba. Rakakayabaya. Shalabaya sakada. Hina la linasha. Lela bayanaya. Hila la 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 la. Ila yana. Yana maya la maya la. Yana maya sana ya noza. Yene maya sana ya nanza. Yene lila zalo. Kina maya soka ya nande. Kila maya sakala noza. Ina maya sakala nanza. Inalela zala. Haya basakatala. Inamaya sakayaneza. Inamara sakana manza. Inalala zalo. Shinda da bahadu yes. Eh. Alanosa. Inamaya sana yananza. Winamaya sakalanoza. Winamanozi kayananza. Winalala sayo. Inamaya sakayananza. Winamaya sakalanoza. Inamaya sakayananza. Winamaya sayo. Kwamba yeye akija, waliokuwa wanasimamia maisha yako na kukutesa hawana amri. Yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na mwisho, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuweko. Salakatele mainda la dienda la kanaya na ya na da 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 ina ya na. Haya ndio anayesikia. Haya ndio anayesikia. Haya ndio anayesikia. Kuna mtu umetokwa damu mfululizo ni zaidi ya miezi mitatu sasa na uelewi, wala usije hapa. Masupri ende kidile kitile kadia kaya katakatile kadi ando nasikia hiyo damu inakauka this minute, na ukajicheki utatoa ushuhuda baadaye. Kaya baya, kaya baya, kaya baya. Mungu akishuka mahali, shetani ana nafasi. Isamayande kaya banda wilana maya sakala noza ina maya sakala nanza ina maya zalo. Haya ndio anayosikia. Kuna mtu mama yako mama mdogo, something like that, paya tuskimi anda la diados. Haijalishi ni mama mdogo mama mkubwa, akiwa unapomwita unaanza na mama, anaitwa Sara. Kaya bayata paya noske nikende ketele kedia sheke bikandala diados sekede. Naona wachawi wakiniga kizazi chake, na sasa analalamika kifua, lakini usiku wala wananiga kizazi. Kaya tinde kedile kedile kadila kadila, na uona upanga wa Yesu. Huyu mchawi ameua wengi kwenye tumbo lao, hatawezi.
Kwa huyu tasa. Ndivyo ninavyosikia. Pananosia lilanosada kila nesana ya nanano yelena masha nanano hinalala sala shina ilamaya sakala nanza inamaya salo inamaya savaya nanza izobola zakala noza izamaya sakala nanza. Nasikia sauti inanikemea kwa nguvu, inaniambia mwanangu Mtalemwa, usiende na ratiba uliyoipanga, nisikize mimi. Nami nimesalenda Mungu, peleka unavyotaka. Tupeleke unavyotaka wewe. Yes, yes Lord. Yes Lord. Tupeleke unavyotaka wewe. Shuka mahali hapo unavyotaka wewe. Tunafuata ratiba yako wewe. Shikele mosa ya nadanza. Kila nosa ya dadada. Naiona shule, naiona shule, naongea nachokisikia na nachokiona. Naiona shule imeandikwa Rabai, kwa Kiswahili Rabi. Naiona shule ya kuwafundisha watu neno la Mungu ambalo atakuja kuwa nayo Pastor Tony, atafungua hiyo shule. Itaitwa Rabai. Yes, kazi yangu ni kusema nachosikia, nachokiona. Naiona shule ya kufundisha watu neno inaitwa Rabai. Ila maya sakara naya izomoleza ya dazana shinlalazo saya. Nasikia sauti inaniambia nyosha mkono mpaka atakapokuambia simama. Yes, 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 njoo, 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 njoo. Yes. Shakanila katila katia pere ketekelika pele katila kata. Naona polisi, nasikia na naongea nachokiona. Naziona kesi zikikutafuta. Naona kesi zikikutafuta. Naona mtu akisema afungwe, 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 kusingiziwa kukikufuata. Wanaokufuata hawataweza tena. Paya maso. Paya maso. Inua mikono miwili juu. Yena maya sabaya nanza. Inalama sayo. Kila mtu anyamaze kabisa. Kuna watu wawili, nyie sio wachawi, lakini mmepewa hizi roho zinawasumbua na watu wanawaota usiku kama wachawi. Yemuya kana kaduzimina salakida kadoya pele kenuski bi andani sofia na kataya peleda katala kanika tuski mienda kadia. Huo uchawi na kuachia mara kwa jina Yesu au utakutesa. Shetani atatumia sura yako tena kwenye ndoto za watu. Shima ana mahida dos shamasu inakados. Inua mikono miwili juu. On this mountain God is talking. God is speaking right now. Paya no uskivi ana kadia dosi ina kadishka ila katala adakina ama asakatida ada pela kadine edikama dikanhuski mi ina kadia dasha kedila anakasinde eduva anakatuska baida inshekete rino askada anda aba anikat kan an atis an aya atita tini in kalakatina atot an aya penil atuska nianda kadele eneketina adiadi tini adishka na ada. Mwambie kijana japo hakujui, mwambie hivi, maisha ya wazazi wake yasimvunje moyo. Maana mahali ambapo amekuwa na ugomvi mwingi tangu akiwa mtoto, na mahali pa familia kusambaratika na kutokueleweka, na hata ndoto zake kudhani hatafika nje ya nchi, Ulaya ni mahali alipomwandalia kuishi. Matila adia panoski anaenda kedith adia. Inua mikono miwili. We are worshiping God. Hallelujah. Shana mahanda kabisa.
Listen. Weka vidole vyako hivi, mikono yako hivi. Umegeuza mikono? Yesu alipopanda mlimani juu, palitokea mabadiliko. Mabadiliko maana yake nini? Kubadilika maana yake ni kutoka katika kitu cha awali kuja katika upya. Now, shetani panapotokea mabadiliko maana yake kwa wakati mwingine katika maisha yetu shetani ndiye anakuwa amekupeleka eneo lisilo. Na tunataka yatokee mabadiliko. Naanza. Sema moyo wangu. Usigeuze mikono mpaka nitakaposema amen. Moyo wangu. Moyo wangu. Mahali popote nilipobadilishwa, nilikuwa mzabibu mwema, nikawa mzabibu mwitu. Nilikuwa vizuri na Mungu, nikabadilishwa. Mungu nakuomba rehema. Tok tok tok. Mungu nakuomba rehema katika mlima huu, kwa mabadiliko ya tabia yangu, kwa mabadiliko ya maneno yangu, kwa mabadiliko ya matendo yangu. Ninaweza kumdanganya mwanadamu, ila moyo wangu unaniambia siko sawa, nimebadilishwa, nimebadilishwa. Nilikuwa mzabibu mwema mimi, sasa ni mzabibu mwitu. Na wewe unaniuliza kwa uchungu, ulikuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Kama mikono yangu ilivyo, ndivyo nilivyogeuzwa Bwana katika mlima huu. Sikusikika katika mlima huu. Jehova, nirejeshe tena, niwe mtu wa kupenda, wa kutenda mema, wa moyo mwema, moyo wa subira, moyo wa msamaha, moyo wa kuachilia, moyo mwepesi. Ee Mungu, katika mlima huu kama ulivyopanda juu ukabadilika, katika mlima huu nibadilishe Bwana, nibadilishe Bwana, nibadilishe Bwana. Amen. Geuza. It is done. It is done. Bwana amegeuza moyo wako. Utashangaa hasira na kuachia. Ayayaya. Bwana abadilisha moyo wako. Hizo mudi zinakuachia. Unakuwa mwepesi. Kinyongo kinakuachia. Hasira inakuachia. Matukano yanakuachia. Roho mbaya inakuachia. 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 Katika mlima huu Bwana amekubadilisha. Umebadilishwa. Wapi kelele na shangwe kwa watu wa Mungu? Wakati bado tuko kwenye mabadiliko. Now ndo naelewa this is prophetic what? Prayers. Now sema, Mungu Mwenyezi, mahali nilipobadilishwa njia, nilikuwa naelekea kwenye jambo ulioniitia, shetani akanigeuza. Wewe usinifuate mimi ninavyoonyesha vitendo, wewe fanya hivi. Tunaomba maombi. Yesu alipopanda juu, maandiko yanasema mavazi yake yakabadilika. So tunachokipata katika mlima lazima pawepo na mabadiliko. Sema mahali kokote nilipokuwa naelekea kwenye uelekeo mzuri wa maisha yangu, karia yangu, biashara, masomo, mahusiano, shetani akanigeuza hivi, kwa jina la Yesu, katika mlima huu narejea katika uelekeo wa Bwana, narejea kwa lile niliyoitiwa. Kama shetani alinibadilisha akanipeleka kwenye karama na huduma isiyo kwangu, katika mlima huu nabadilishwa njia, narudi kwenye njia original, narudi kwenye njia ya awali, narudi kama Yesu alibadilishwa kwenye mlima. Mimi ni nani? Nabadilishwa, nabadilishwa kwa jina la Yesu. Amen. Natamka hivi mlimani hapa, kama ulielekezwa kwenye madini na Mungu alikutaka ukae kwenye kilimo, Bwana akurejeshe. Kama ulipelekwa Tanzania na ulipaswa kuwa Canada, Bwana akupeleke. Kama ulipelekwa ofisi hii na ulipaswa kuwa ofisi hii, Bwana akupeleke. Bwana amekubadilisha njia. Pokea upande huu sana. Receive, receive it, receive it, receive it, receive it, receive it. Receive it. Piga kelele mlima wa mabadiliko. Sema nabadilika, nabadilika.
Masala katala badia mande. Nataka Mungu akufinyange katika mlima huu. Tunaenda ombi letu la pili la Mungu kukupa direction. Mungu akupe mwongozo. Alimuita Musa akamwambia Musa, njoo nikupe sheria na amri 10 ili ukawafundishe. Maandiko mengine yanasema Kiingereza ili ukawa instruct. Kuinstruct ni kuelekeza. Ili ukawaelekeze. Kuelekeza maana yake ni mtu afuate. Lisa, unapokuja kwenye mlima kama alivyoitwa Musa akapewa maelekezo. Natamani utoke na maelekezo hapa. Yaani ukitoka hapa akili yako inakuwa sharp, hata ukiingia kwenye daladala wengine wamekuja na Costa au wengine ukiingia akili yako inakuwa sharp, unajua cha kufanya. Yes, yes. Yes, yes. Bwana Mungu, Mungu ameniambia kwenye hili tunaimba wimbo tukimaliza basi. Bwana Mungu ninakuja
Kwako unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu. Mikono yako inafanya nini?
Ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja
Umekuja wapi? Umekuja mlimani. Akupeleke anapotaka yeye.
unifanye kama
Akupeleke na kuonyesha anapotaka.
upendavyo.
Imba tena. Bwana Mungu.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Hapa mlimani umekuja.
nifanye
Akugeuze na kuelekeze.
upendavyo.
Nifinyange Bwana.
Nifinyange, unifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange Bwana.
Nifinyange, nifinyange,
Bwana. Shagabarado. Yeah.
unifanye kama upendavyo.
Nifinyange Bwana Yesu.
Nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Nifinyange. Sauti yako haitoshi. Imba tena. Nifinyange. Nyange. Nifinyange Bwana. Karabasonteledio. Kila sene mayandere. Sheleriana rabayende. Kindala diada sandarado. Karabasakata yabayanda reba. Nifinyange Yesu. Nifinyange. Upendavyo. Piga Yesu makofi. Yes, yes, yes. Haleluya, haleluya. Hayo sio makofi. Piga Yesu aliye hai. Shandarara bayandele de dado satayaba. Kela dada bayandele de dados. Kinda la bahita da.